Sasa nyinyi ni ndugu, nimekuta mmekaa kimya, nimefika hapa ndo mnajifanya mnaongea. Shida nini sasa? Sasa ngoja mimi niondoke, maana mnabishana bishana tu siwaelewi. Ora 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 ora. Vipi wanangu? Kama kia fresh brother.
Ah, sana. Ah, sana.
Waki vipi hapa?
Ah, fresh.
Mishe zinasemaje lakini?
Ah, kama unyama.
Unyama? Uko poa kabisa?
Niko poa mzima wewe.
Mzima vipi wewe?
Ah, safi jamangu.
Fresh kabisa?
Safi.
Vipi mwanangu?
Da, safi.
Uko poa kabisa?
Kwema.
Ah, umemrudia Mungu nini?
Da, mara moja moja, si unajua.
Jana wewe ulikuwa maji vile afu mara moja moja wapi?
Sema nini? Haya mambo yapo tu. Tunaishi nayo, si unajua.
Vipi sasa na wale mademu wa jana sasa kwenye mademu yale makasino na ili hapa wapi na wapi?
Da, sema da, wale mwanangu, wale achana nao. Wale wamenizingua sana ndugu yangu. Sema wewe ulifeli, ingebidi uje, si walikuwa wawili pale, ile ingebidi na wewe uwepo.
Sasa pombe maji mwanangu. Zile bia mwanangu mimi nikakata moto mwanangu. Hapa penyewe nimetokea ile kule vile
Oa mwanangu, kumbe ulizima.
nilizima mwanangu.
Ah, hatari. Pombe sema ndo hivyo mwanangu.
Mimi mwenyewe nishtukia nipo tu magetoni, nilirudishwa na nani?
Ila sema nini? Bia tamu mwanangu.
Wale mademu vipi?
Da, fresh. Sema nini? Mimi niliwaacha tu pale mwenyewe, nikaona utamu wa pombe umezidi, mimi nikaondoka tu mwenyewe, niliwaacha pale pale.
Ila wale mademu wakali wanakaa wapi mwanangu?
Da, sema sijajua mwanangu, maana si tumekutana tu pale pale ba.
Mimi nidhania wa kwako.
Hapana, wa kwangu wapi naye, wale tumekutana pale pale tu, si unajua.
Kwa hiyo inakuwaje?
Sema nini? Mimi nilichukua namba zao, si walikuwa wawili. Kama vipi? Mimi nitakupa namba, utaruka nao tu baadaye, si unajua.
Sasa wa kwako yupi pale mwanangu? Kuna mmoja alikuwa na mafuta.
Mimi wa kwangu yule mwembamba, si we si unawapenda wale wenye mafuta? Mimi nakujua wewe.
Tunawapatia wapi sasa? Wale wa wapi?
Da, sawa mwenyewe nimewakuta tu pale kwenye ile baa, ni wa hapa hapa mtaani, wageni wale.
Sasa tufanye kitu kimoja. Tuna namba yao. Tutawapigia baadaye.
Basi sawa, mimi nakutegemea ndugu yangu, si unajua. Tusifeli, yani mambo yetu, si unajua wewe mwenyewe.
Ila pombe mwanangu, pombe mbaya.
Ah, pombe achana.
Ila wale mademu, yani mademu wako fiti sana wale.
Pombe. Sema nini? Wale lazima leo tuishi nao.
Sawa, basi fanya hivyo. Afu nini ujue?
Se, vipi?
Fresh.
Swali yani tokea umekuja wewe rafiki yako, yani mna story tu za mademu. Kwani vipi? Hamna story nyingine za maana za kupiga? Mpaka masikio yangu yamechoka kusikiliza hizo taarifa. Hizo ni taarifa, yani mna mambo ambayo hatuyaeleweki yote. Hamna story zote zote za maana za kuzungumza.
Sasa unataka tupige story gani blaza?
Kama nyinyi vijana mngekuja hapa bana, tukaanza kuelekeza mna mambo ya kupatiana, issue za kufanya mambo mbalimbali hapa
Bwana, hebu sikiliza tukwambie, sawa?
na hapa na pale.
Wewe ulikuwa na mambo yako, si wenyewe hapa kaja, sisi tuna mambo yetu. Wewe endelea na mambo yako bwana, si ya kwetu yanakuhusu nini? Au si?
Lakini sio hivyo, sio hivyo ndugu yangu.
Mbona unakuwa na shobo?
Mimi nategemea nyinyi kama vijana tupeane connection za mambo ya kufanya.
Sio hivyo nini? Mambo gani?
Kwa mfano kama hapa tumekaa hivi tunaanza kupeana maadili, tunazungumza mambo na haya ya kujengana kimaisha.
Hivi unamuelewa wewe?
Bwana, hebu sikiliza nikwambie, sawa? Huyu hapa toka kipindi kile unakuja alikuwa na mambo yake. Kaja hapa hajanisemesha, ndio maana kumbe upo kimya, anajifanya mlokole sana huyu mambo yake huyu naye.
Sio hivyo, sio hivyo ndugu yangu. Mimi nilikuwa hapo nasoma kitabu Na mimi nikaona nikianza kukusemesha nitakuvuruga, nitakutoa kwenye nani, kwenye position.
Unaona hichi kitabu? Hii usifikiri hii ni Biblia. Humu kuna orodha ya majina ya mademu na namba zao. Na jana kuna orodha ya wawili na namba zao wapo humu sasa hivi nimewaweka. Ndio nataka nimpe ndugu yangu hapa baadaye tuishi nao. Wewe vipi bwana?
Sasa tunakuchekesha nini hapa?
Yaani hapa niko busy, yani nimekuwa busy na simu yangu, nadhania ndugu yangu hapa anasoma kitabu cha ambacho kina mambo labda ambayo yanamjenga.
Unachocheka
Sasa kumbe ana namba.
hivi uko?
Sasa hiyo ndugu yangu vipi?
Kwa mfano wewe utawaza nini maisha ya sasa hivi? Maisha ya sasa hivi. Pombe, nyama, mademu. Basi.
Unaweza maisha yako ya kesho uendesheje?
Maisha ya kesho kivipi?
Kuna leo na kuna kesho.
Bwana ndugu yangu. Emsikie. Huyu hapa asituone kwamba si labda tumepoteana sana. Ye mwenyewe ana shida na mademu, kaja tu hapa ananiangalia. Kuna namba hapa tumgei namba moja akaishi nao wale wa kule ba.
Sihitaji bana mimi mambo hayo.
Uhitaji?
Sihitaji.
Ah, sasa hapa unafanyaje? Wewe unafikiri kanisani hapa? Nenda kanisani usikae hapa kijiweni. Hichi kijiwe si tunavuta bange, mademu na pombe. Nenda kanisani sio hapa.
Kijiwe sio hapa, sio kijiweni ndugu yangu, hapa ni nyumbani. Ndio umesahau nini au ndio umeelewa? Hapa ni nyumbani, inabidi tukae tuzungumze mambo ya familia na mambo mengine ambayo yanakuja kutujenga kama sisi vijana.
Sasa nyinyi ni ndugu, nimekuta mmekaa kimya, nimefika hapa ndo mnajifanya mnaongea. Shida nini sasa? Sasa ngoja mimi niondoke, maana mnabishana bishana tu siwaelewi.
Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na hakuna mtumwa anayependa maisha ya utumwani. Maovu ni mabaya, na hata wayatendayo hawayapendi pia. Maana mlevi ukimwita mlevi ataona unamdharau, na kahaba ukimwita kahaba ataona unamtukana. Lakini mchawi pia ukimwita mchawi ataona unamharibia sifa. Na kumbe ndizo kazi zao. Lakini wema ni mzuri, na hata wautendao hufurahia pia. Maana tabibu ukimwita tabibu na mwalimu ukamwita mwalimu, atajisikia fahari, maana ndiyo kazi yake. Heri yao wapendao mema, lakini ole wao watendao mabaya.